Kigoma.
Mkuu wa wilaya ya Mbeya ameagizwa kumchukulia hatua stahiki mkulima Jackson Mwangupili aliyevamia kwa kulima na kuuza baadhi ya maeneo ya chanzo cha maji cha Paboyo katika kijiji cha Ilembo Usafwa wilayani humo. Agizo hilo limetolewa na kikosi kazi maalum cha kuhifadhi mazingira katika bonde la mto Ruaha Mkuu kundi la Mbeya kufuatia malalamiko ya wakazi wa kijiji hicho wakidai mkulima huyo hutumia vitisho kumiliki chanzo hicho. Taarifa zaidi na Tatu Abdallah.
Wakazi wa kijiji cha Ilembo Usafwa kata ya Itala wilaya ya Mbeya wamemlalamikia mkulima Jackson Mwangupili aliyelima katikati ya chanzo cha maji cha Paboyo kinyume na sheria ya mita 60 za hifadhi za mazingira na kusababisha chanzo hicho kukauka, huku akidai mkulima huyo kutumia vitisho pindi anapotakiwa kuacha.
Kuna watu wengine amewauzia nao kwamba kateni tu eti mimi yeye alisha ana, kwa maana ya kwamba alitoka kule kwa kulipa. Sasa kama amefidia alafu kwamba sasa sishikiki sifanyi nini?
Mtusaidie kutushikia huyu Jackson. Akasema mimi kule wilayani nitupa hela zangu nyingi sana, siwezi nikaacha hili eneo kufanya nini, kulilima.
Tulimkamata tukamleta hapa ofisini. Baada ya kumleta hapa, akaja na nyaraka zake za kwamba yeye amekabidhiwa ile shamba alitumie.
Amekabidhiwa na nani?
Na hakimu wa wilaya.
Lakini je, sheria inasemaje?
Sheria ya mazingira inasema kwamba sheria ya mazingira ndio itakuwa ndio inakuwa ina nguvu kuliko hizi sheria ndogo. Kwa hiyo mkishindwa kutumia sheria ndogo, basi sheria ya mazingira ndio kama hicho kifungu cha 57 sheria ya mazingira imesema hawatakiwi kutumia ndani ya mita 60.
Kufuatia taarifa hiyo, kikosi kazi maalum kimefika katika chanzo hicho kujionea hali halisi.
Tumeenda naye mahakama ya mwanzo. Mahakama ya mwanzo ilionekana yule mzee aligawiwa eneo pale chini kwamba angalau wampe kipande kidogo. Wao yeye hakimu alidai kwamba ni kielelezo namba A, hali ambayo mimi ilinifanya nisiridhike pamoja na kutokuzifahamu sheria.
Ndipo mwenyekiti Jackson Saitabau akatoa agizo kwa mkuu wa wilaya William Ntimika.
Hichi kilimo kinachofanyika kwenye bonde hili ambacho ni chanzo cha maji kwa kweli kisimamishwe haraka iwezekanavyo. Lakini la pili, kwa kushirikiana sasa na kijiji wachukue hatua za kurejesha uoto wa asili katika chanzo hiki.
Mwenyekiti Saitabau amekemea vitendo vya rushwa vilivyoelezwa na wakazi wa Ilembo Usafwa.
Kama anawatishia kwamba ana fedha atahonga kwa serikali ya awamu ya tano, amefika kwenye ukingo mwisho.
Je, nini kauli za wadau wa mazingira?
Na kando tu kuna msitu wa hifadhi, na hivyo eneo lile lazima lirudishiwe uasilia ili liweze kuwa na miti ya uoto wa asili ili kusudi hali ya mazingira iweze kurudi katika hali yake kama ilivyokuwa mwanzoni.
Zifanye kazi hizi sheria za NEMC ambazo majaji na mahakimu wazijue. Hii faini ya 300,000, mtu akishapigwa faini ya 300,000 anarudi tena kwenye vyanzo. Kuweko na kifungo.
Nikiripoti kutoka kata ya Itala wilayani Mbeya, mimi ni Tatu Abdallah wa TBC.